Mipombe, mibia, minini hapo tena ghasia, watu watakesha hapo, kufa wewe basi tukunywe pombe. Hatuna maana msinywe kama ndo mila zenu, khiari zenu. Lakini kwa kuwa hapa huu msiba ni wa kidini, kama mtafanya muyafanye ya nini jamani? Tunasikia hapa kuna mambo ya chama, wanachama wa nini safi na mnazika, ndio taratibu. Sio tena chama mje kuimba chama hapa, chama cha mpige ngoma. Nyinyi zikeni tu, toeni pesa, kuku kama kuna mibwabwa wapongezeni hao, wafiwa kama kuna hela, kama ni wanachama kweli sahihi, huyu mama kaacha watoto asomesheni, ndo chama kinaimarika. Mnaelewana jamani eh? Na pia ili mlitizame, huyu bwana amefiwa na mke, na hapa wengi hapa wanachama hamuna waume, kwa hiyo mnaweza mkajistiri. Bana ndugu yetu mwanachama wa CCM, usilie, mimi nipo. Atakuwa analia kidogo tu, anajua mzigo upo sawa. Hata hiyo nao moja katika kumstiri yule mfiwa, sawa jamani.
Anza na wewe uoe.
Kina mama twaelewana? Fursa yenyewe ndio hiyo.
Mwenyewe muuni.
Bwana mke ana atakuwa analia mengi. Sasa wewe kama upo inshallah jisogeze, mwambie bwana lia kuondoka tu wiki mbili tatu, mimi nipo, niko free wala haina shida. Na sasa hivi dunia iko wazi, usifiche fiche. Hiyo ndio inavyotakiwa. Lakini jamani, katika imeongezeka jamani, pesa zetu tumepata shilingi 130,000, tuseme alhamdulillah. Kila aliyotoa Mwenyezi Mungu amlipe badala.
Amina.
Kutoa, Mungu anasema mtu akitoa anamzidishia. Allah atuzidishia hapa duniani na akhera.
Amin.
Wakati huu mgumu kufikisha kiwango hiki pia si haba, aliyokula kala, ndio msemo wa Wazalamu. Kwa hiyo tunashukuru pesa hizi sasa wewe Nkidame kaa nazo. Hamna mtu unayemjua hapa zaidi ya wewe ukweni hapa, shika hizo hela tia mfukoni. Jamani, huyu imamu msije mkafikika hapa, huyu ni imamu. Twamkabidhi, ndio imamu mkuu wa msikiti wa Kwembe. Kwa hiyo ndio imamu wetu japo kijana na hapa ukweni hana shida. Kwa hiyo atajua akisema akale mchele na mkewe, si tena hatumo. Sawa eh? Akisema mimi napeleka maji msikitini, hii hali yake. Naomba tusome Kul huwallahu 11 wote kwa pamoja. Tukimaliza tutamswalia Mtume, alafu tumtilie nia ndugu yetu. Huyu dada anaitwa nani shekhe? Saadati. Saudati, Mwenyezi Mungu msamee. Lakini pia panaposomwa Qur'ani, panapotolewa sadaka, na sisi pia tutie nia zetu, Mwenyezi Mungu atufanyie kila kheri. Al-Fatiha.